Right, guys, welcome back to my YouTube channel. It's your girl, the only one, Kamacha the Chosen. Maybe when mgeni katika hii channel, make sure you subscribe, like, share, comment to my videos. The only woman ule mwenye ambao aogopi, bora anasema ukweli. Yeah, guys, kuna wengi mmetokelezea Kamacha nini nini. It's none of your business. Wacheni niseme ukweli, na bado pia unaruhusiwa comment katika hii channel yangu na matusi yako yote, bora tu ukimaliza kunitusi kojoa, alafu enda uweze kulala. Okay guys, by the way, tutoke kwa hiyo umbea kwanza, tuende kimoja kimoja, nikae chini watu wangu. Oh my goodness guys, sijui kama wengine mmeona hiyo story ya huyu mwanadada mwenye alikamatwa India na madawa. Hey! Kabla sijawapatia hiyo umbea kwanza, nataka tufunge tu, hata kama tufunge macho yetu hata kama ni dakika tu mbili, kwanza tuweze kuomba. Tuombee mlima, tuombee hiyo mountain isiweze kuguzwa guys. Mimi ninawaomba tu, mimi nikiwa mmoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasongea mbele zako, ni mchana mema wa leo, tunainua jina lako tukisema ni asante. Tunasema ni asante Baba kwa kutubariki na mlima Kenya ambao ni mountain, ambaye ni mlima Baba. Na kumbuka Mungu wetu, tulisema kana kwamba huo mlima usiguzwe, lakini tunaona shetani anazidi kunyorosha mikono yake na kutaka kuguza mlima. Tunakataa mipango zote za mwovu shetani za kuweza kuguza mlima. Tunasambaratisha kila chochote ambacho shetani anatumia kuguza mlima kupitia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tunaomba ukalinde mlima na watu wanaishi mlima. Wacha Mungu Baba ukawafunike kwa damu yako, maana wewe ni muweza. Semeni amen. Hey guys, mimi leo nimesema kwanza kabla sijapeana umbea, nimesema guys, mimi nitaombea mlima. Mimi nimesema nitaombea mlima juu tuliambiwa mlima isiguzwe. Tuliambiwa mapema mlima isiguzwe, lakini sasa guys, hii mlima nikiimagine kuguza tena ninaogopa juu nishaambiwa mlima nisiguze, lakini yani ndio tulikuwa tu tunaombeleza tu Nduta. Nduta hata tujamaliza mwezi tu bado tuko tu na machozi, yani bado tu tunaomboleza, yani hata hey, what this? What this? What this? Hey, why I have to tell it? Yani guys, tunaomboleza Nduta hata hatuja yani mambo yanazidi kunichanganya mimi. Yani Nduta kule Vietnam huyu akanyongwa. Tena saa hizi mwingine amesema yeye akaamua akasema, huyu ni Nduta tu, mimi hata sasa siendi Vietnam, mimi naenda tu hapa India. Akapaki mizigo zake guys. Huyu mwanadada naye alipaki madawa kama mikate. Yani huyu naye sasa alizipaki kama mikate. Na huyu hataki mchezo ati alikuwa anabeba kidogo, ni 4.2 kgs guys. Akabeba kimoja kimoja paka India. Kufika pale sasa na my goodness, huyu mwanamke angefaulu tu akavuke India at least hiyo pesa. Msaidie na familia yake guys. Unajua pia tusiangalie tu makosa yao wa mama, pia nao tuangalie wako kazi. Na ninawaambianga kila wakati guys, gari huwa uharibikia kwenye kazi. Hakuna gari yako utanunua ipaki tu pale upate hiyo gari kama imeharibika, lakini ukianza kuendesha gari yako, ukianza kuitumia kufanya kazi, ndio mwisho utaona mara iko na panja, mara utaona sijui injini imechapa. Hapo ndio utaanza kuona tena kuna jambo yenye ambalo limefanyika katika gari lako. So guys, hata hao madada zetu hata kama wamechikwa guys, balikuwa kazi. Mkumbuke guys, kazi ni kazi. Na huwa ninawaambia tu guys, kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Na kabla sijaendelea guys, kama wewe unajua uko hapa guys, na wewe ni malaya, na wewe ni malaya guys, eh? Yani nasema wale watu wenye ambao mnatukana na wengine mnasema malaya, malaya wewe. Hey guys, big up to yourself manze. As long as unajilipia rent, hiyo umalaya inakulipia rent, hiyo umalaya inasomesha watoto, hiyo umalaya imekuweka maisha mazuri, hiyo umalaya imefanya guys, umejenga nyumba yako, una drive kagari kazuri, yani unakula chenye unataka. Big up mother.
Jipigie makofi. Juu hata hao wenye wanakutusi wanakuita malaya wanaishi maisha magumu guys. Waache tu waishi maisha. Wewe fanya kazi yako, mimi sina shida na wewe. Mimi sina shida na wewe my dear sister, my dear brother. Mimi sina shida na mtu mwenye ambaye anaitwa malaya. Ule mtu mwenye niko naye hapa shida ni ule mwenye ambaye hataki niseme ukweli. Niko na shida na ule mtu mwenye ambao nikiongea ukweli, nikijaribu kuja kumwambia mtu fulani haki hapa mnaenda kuibiwa, mnafanyiwa hivi, huyu mnaanza kunitusi. Lakini wacheni niwaambie guys, utanitusi ukimaliza ukojoe na ulale. Wewe nitusi, lakini ukimaliza tu kunitusi make sure umekojoa, then pata usingizi, wewe lala. At the end of the day nitabaki nikiwa Kamacha the Chosen, ama Kamacha the Kasuku, the Kadrama, the Kaspika, deka whatever you can call me. Okay, are we together? So huyu mwanadada sasa mambo inachemuka, inaendelea kuchemuka. Tulikuwa tunadhania ati hapa India sasa kutakuwa kuzuri, watatuonea huruma ama watuonee kawangwale. Kumbe guys pia na wao sasa bameamua sasa kama ni mbaya ikuwe mbaya, mpaka wameanza kusema sasa huyu mwanamke pia nao ni kama wanataka kumnyonga. Lakini tukasema ai, India, mbona mtunyongee mwanadada yetu na sisi wenyewe tuko kazi? Sasa hapa tumekubali Wahindi wakapa, Wahindi wamejaa Kenya hii. Wahindi wako na mabiashara, hata wanaitanga mali zao zenye hata hatujui wameleta nini, na wanafanya kazi. So mimi huyu mwanadada mwenye alipeleka madawa India sina shida na yeye as long as kwanza hata huyu madam hata ako very smart. Hey, alichekwa na dawa lakini ako very smart. Yaani anakaa tu pesa. Anakaa tu pesa guys. Huyu mama anakaa tu pesa, yani akai shida. Hawezi compare huyu mama na Nduta. No. In fact huyu mama tangaipita Vietnam, mimi niko very sure angepita. Juu kulingana na venye anakaa, the lady she is very smart. Yani hata ngozi yake unaona tu, yeah? She looks money. Mimi guys hata hii Kenya ningeulizwa nikuwe kabila gani, mimi ningechoose Kikuyu kwa sababu hao watu wanajua kutafuta pesa, yani wanatumia akili zao venye inawezekana, yani wanajua kuriski, wanaamua tu kama ni mbaya kuwe mbaya, nikitoboa ni sawa, nisipotoboa pia ni sawa. Na wewe uko huko unasema Wakikuyu ni wabaya, sijui wanauza madawa, sijui wanafanya nini, na wewe ukapo na umaskini yako my dear. Kila kitu ni kujaribu. Kila kitu ni kujaribu. Hii dunia penye imefika inahitaji ule mtu mwenye ambaye anaweza kujitolea, aseme kama ni mbaya iwe mbaya na tusonge twende nalo. Sasa mimi huyu mwanadada kivu yangu sasa yeye, sina ubaya na yeye, ni venye tu hata Nduta mimi nilikuwa namuombea tu awachiliwe, ni venye tu sasa wakaamua kumnyonga. Angewachiliwa tu akuja endeleza biashara, ajaribu mali pengine. Wewe unajua tu guys, hata nyinyi siku hizi muone wanawake wamejenga magorofa, wako na magari mazuri, nani mwenye hataki hiyo life? Hey, nani mwenye hataki hiyo life? Kazi yako wewe ni kuja tu hapa wasema mjinga wewe nini nini. Mimi kama chia mwenye unatusi my dear friend, eh? Wachana na mimi, wachana na maisha yangu. Mimi nitasema ukweli pako umwe. Lakini nimesema tu, ukisikia tu unaumwa my dear sister, either ndo kojoa hare olale, make sure tu usiingie kwa kitanda kama hujakojoa wala hujahara. Juu ukweli ninajuanga uwe inauma. Ukweli huwa inauma guys. Ukweli huwa inauma. Hata wengine saizi wanaumwa atio mbona sijui kutoka mlima ndio wanafanya hivi. Guys, hata wewe nani amekataza? Kama pia uko na diru yako, fanya risk life yako manze. Risk life ni risk. We live for today. Allah. Hata hiyo kazi yenye unafanya hiyo yenye unaona ni mzuri, kwa mwingine bado labda inaonekana ni mbaya. Kama hata mimi hii yangu ya kuuza ice bado kuna mwenye anaona ni mbaya, na mimi ninaona nikiwa comfortable. Nikiuza vitenge zangu kule bado wana wengine wanaona ni vibaya. Guys, hatuwezi furahisha kila mtu. Lakini sasa India watakaa tu chini wafikirie pia wao waone tu. Sisi hapa Kenya tumewaweka vizuri, wanafanya mambo zao vizuri, yani wamekaribishwa vizuri mpaka wako na maidi.
Ebu basi tutesee mwanamke, bawachane na mama ya watoto wa wenyewe, bawachane na bibi ya mtu, bawachane na kaba mtu, bawachane, yani bamuwache. Vile tu tulisema mlima isiguzwe, wamuwache arudi, wamuwache arudi. Lakini hata huyu madamu anakaa tu pesa, kama ni bondi atalipa tu. Hiyo ni vitu kidogo. Na tafadhali ikiwezekana, mimi ningeomba serikali ya India huyu mama aruhusiwe tu, arudishiwe madawa zake, arudi nazo Kenya, ama basi aendelee na safari. Aendelee na safari. Pia Wahindi wanafaa wajue sisi tuko kazi. Tuko kazi guys. Ama ni aje watu wangu? Kwa hivyo mama, kama uko mahali popote ulipo na uko na biashara unataka kuanzisha, usifikirie mara mbili. Enda jaribu. Hai, enda jaribu. Hai, enda jaribu. Hai, enda jaribu.